Hivi ukijaribu kuishi kwa wema utapungukiwa nini? Kwa nini usijaribu kuishi kwa wema? Moyo wako ukiwa mbaya kila wakati, unakuwa unapata nyongeza gani? Unaweza ukasema napata nyongeza ya fedha, napata nyongeza ya mali, ama napata nyongeza ya majumba. Itakufaidia nini ukawa na majumba yote, mkoa mzima wote, ukawa ni wa kwako, lakini bado ukawa ni mtu ambaye unaharibu amani ya nchi? Kwa sababu anayeharibu amani ya nchi si yule anayekemea ubaya. Anayeharibu amani ya nchi ni yule anayeziba ubaya na kufanya uonekane ni wema. Yule ndio anayeharibu amani ya nchi. Lakini mtu ambaye anakemea ubaya, huyo anatengeneza amani ya nchi. Kwa mujibu wa Isaya 56 mstari wa 10, anasema sisi ni watumishi. Anashangaa tunavyokuwa mbwa bubu tunaoshindwa kubweka, hatuwezi kukemea ubaya. Sasa mimi nakwambia itakufaidia nini ukapata mali yo?